Wazazi wako wamekupambania, wamekutesekea. Leo hii ukamfaidishe mchungaji, leo hii ukamfaidishe sijui mbaba gani wako wa kiroho. Sisemi kwamba watumishi wa Mungu hawatakiwi kuhudumiwa. Biblia inasema tuwahudumie watumishi wa Mungu kwa kusema leteni, jazeni ghala za nyumbani mwa Bwana, kama sijakosea, ili pasikosekane na kitu cha kula. Lakini hakikisha kabla hujapeleka nje, nyumba yako ina amani. Biblia tena inaenda zaidi inasema hivi, ibada njema inaanzia nyumbani. Jamani, sio tu kusali majumbani kwenu, ni kuhakikisha pia wazazi wenu wako na amani. Ni kuhakikisha pia wazazi wenu umewahudumia. Kabla hujapeleka sadaka yako kwa mchungaji au mtumishi wa Bwana, anza nyumbani. Ndio maana wengine mnatoa sana makanisani hamfanikiwi, mnatoa sana misikitini hamfanikiwi, mnatoa sana kwa wahitaji hamfanikiwi. Kwa nini? Umesahau asili yako. Rudi, return to your source. Nenda katengeneze kwenye source yako. Nenda kawafurahishe wazazi wako, uone kama Mungu atafungua milango ya baraka. Acha kusema baba zako na mama zenu wa kiroho hamjawalisha. Acheni kusema watumishi wa Mungu hamjawalisha, kati nyumbani kwenu hamzingatii. Before hujampenda baba yako wa kiroho, penda kwanza kwenu. Penda kwanza nyumba yako. Penda kwanza familia yako, hata watoto wako nyumbani, mumeo au wewe mke, mpende kwanza mumeo nyumbani, ndipo uende mbele kuangalia wazazi wa kiroho. Sijasema mwache kutoa masadaka makanisani, sijasema mwache kuwahudumia wazazi wenu wa kiroho, lakini zingatia, ibada njema inaanza nyumbani. Wafurahishe wazazi wako kwanza, ili waweze kuachilia zile baraka, na hata unapoenda kutoa kule, unatoa kwa moyo wa baraka. Jamani, wazazi ni miungu katika hii dunia. Tuwape kwanza heshima yao, tuwape kwanza amani yao. Na usitegemee mzazi akuombe ukitoa ndo utabarikiwa. No. Ukitaka ubarikiwe kwa mzazi, toa bila kuombwa na mzazi ili ubarikiwe. Ni hayo, until next time.